Mimi kazi sina, mimi lini nimerudi tu venye kenye ilikuwa imefanya niende Saudia, ndio nimerudia tu lini, kwa sababu sina kitu, sina kazi, sina kwa kuishi, nimeachiwa Peter na majeraha, na on top of that mwingine ameenda, hata nimekuwa worse kuliko venye nilikuwa kabla niende Saudi. Asubuhi na Friday alienda akapata damu na akaambia Peter aoshe na asiseme.
Caretaker.
Caretaker aliambia Peter aoshe damu. Peter ataambia babake, na nimekataa kwenda na babake, amesema ache huko kwa huyo caretaker. Huyo caretaker ameona baba mtoto na hawezi sema kuna anything ime happen, hawezi sema aliambia Peter aoshe damu. Na huyo caretaker tu bado wako hapo tu, na ananiambia story venye kulienda.
Caretaker.
Caretaker na ni mama ako na watoto.
Hello na hamjamboni watu wangu, my safeguarding families around the world. Ni your safeguarding officer Jeff, na leo kweli sina furaha. Just sijui niseme nini. Video ya siku ya leo ni ya kuhuzunisha, sadly ni ya kukera, ni ya kukasirisha, ni ya kufanya ubaki na maswali ambayo unaweza kujiuliza, uwaze na uwazue, upigwe butwa, buazi, whatever name you want to call it. Lakini swali ni mbona? Mbona mtu afanyie mtoto unyama namna hiyo? So I know most Kenyans right now mmeweza kuangalia kwa Lynn Ngugi Show, pia mmeweza kuangalia kwa Metha ya Kagoni, and nimeweza kuona ile story ambayo imekuwa kwa mtandao in the last couple of days kuhusu mtoto David ule ambaye mama yake alikuwa ameondoka Saudia kufanya kazi, kujaribu kupatanisha 1 2 3 things, and sadly alipomwachia rafiki yake, rafiki yake akafanya what every parent would not want to know, what every parent would not want to think, what every friend would not think of. Akatenda unyama na akaweza kumuua mtoto. Zaidi ya yote, ndugu yake mkubwa akamwacha na majeraha ambaye ni mabaya sana. Alimwacha na vitu ambazo zitakuwa zikimsumbua. But anyway, I'm Jeff kutoka Safeguarding Watoto. Kazi yetu ni kuongelelea watoto, kuhakikisha watoto wameangaliwa vizuri, wamelindwa, wanalelewa vizuri, wanakuwa kwa zile njia ambazo zinafaa. Video yetu ya siku ya leo kweli ni ya kukera sana. Tumeweza kupata huzuni sana wakati tumepokea hii video ambaye ya vile mtoto David aliweza kuuawa na aliyekuwa ni mwalimu wake, na pia aliweza baadaye kuwa ni guardian ama carer, ule ambaye mama yake alimdhamini kwa vile alikuwa amekuwa mwema pale mbeleni na pale mwanzo, lakini baadaye unfortunately akaweza kutenda unyama na akaweza kumuua mtoto David. So sijui nyinyi my safeguarding family mnaona vipi, lakini kwangu leo mimi kweli nimeshindwa kuelewa ni mbona mtu ambaye hii story hata haieleweki, hata sijui isemekane nini. Kwa siku ya leo hatuwezi kusema eti mama hakufanya vile alikuwa anafaa kufanya, wala baba hakufanya, wala watoto hawakufanya. I think hapa sasa shida iko katika huyu mtu ambaye kweli ni muuaji, huyu mtu ambaye kweli hafai kuwa anaishi ndani ya ulimwengu na watu wengine. I think huyu mtu ambaye ametenda hii unyama anafaa kuwa just in a solitary place, aishi peke yake, hata sio na watu wengine kwa jela, akae peke yake because hiki kitendo ni kibaya. So naomba tu nitumie a clip kidogo kutoka kwa Lynn Ngugi Show ili tu kama hujapata hii story muweze kuielewa. Tafadhali naomba kama hujaona hii story, manake I can't use much of this clip, ningekuelekeza uende, nitaweka hizo link hapa chini, kwenda kwa Lynn Ngugi Show alafu uclick uone hiyo story. Ama kama wewe unapenda lugha ya Kikikuyu, kwenda kwa Metha ya Kagoni, nitaweka pia hii clip hapa chini. Clip ndio hii hapa. So ningeomba tafadhali kwa siku ya leo mniruhusu tu. Leo ningependa kushirikiana na Lynn Ngugi Show pamoja na Metha ya Kagoni Strongly kucondemn what happened kwa huyu mtoto. It is not, I don't know what words to use, but I know Lynn Ngugi and Metha Kagoni wameweza ku air his story, and definitely it has received a lot of media publicity. I don't know what the government of Kenya is doing right now, but definitely kama huyu Njeri, huyu hapa, huyu muuaji huyu, if she's still at hapa, ako huko nje, she's a dangerous person, anafaa kuwa ametiwa mbaroni saa hizi, and I think it is been long enough kukua huko nje because we don't know anafanya nini. So watu wangu, tafadhali mimi ningeweza kuuliza, tafadhali Wakenya wenzangu, let us join hands with Lynn and Monica Kagoni and let us get this to a place whereby hawa watu wote ambaye walihusika, because I can tell you this is a syndicate of some individuals. Hapa sio mtu mmoja, thing is not Njeri peke yake. Kuna watu ambaye mimi tukifanya analysis ya vile hiyo video nimeona na vile nimesikia na vile nimesikia mama akiweza kutoa ripoti yake, and I know Monica and Lynn are good journalists. They are people that are able to extract information from an individual. So nikifanya analysis zangu ninaona it is not an individual that has done this. It is a collective of wrong-minded, evil-minded people. And I think it's about time watiwe mbaroni. So naungana na Lynn, naungana na Monica to request Wakenya tafadhali, let us get these clips everywhere. Tuhakikisha kwamba huyu Njeri na wale wote ambaye wamehusika wametiwa mbaroni, and so that baby David and mama yake Njoki wapate justice. Tafadhalini tufanyeni lolote Wakenya. Talk to anybody. Na kama unajua pahali huyu Njeri yuko, it is about time ukuwe na utu, you pass this information to the authorities ili aweze kutiwa mbaroni, because she's a dangerous, hata siwezi kumuita mtu, she's a dangerous criminal. Kabla tuendelee, I want to borrow this ili watu waone machungu yale ambaye Njoki ako naye. Let's have a look.
Peter alikubali, akaenda akaachwa kwa caretaker.
Kai.
Unaona? So hiyo ni Friday Lynn. Mtoto amekaa Thursday, aliona mtoto wao akiuliwa hivi na macho na hajasema na hajaambia mtu. This caretaker mwenyewe alimwambia ende aoshe damu. Aoshe damu. Hiyo Thursday alimwambia aoshe damu. Juu si wameua mtoto. Damu ilimwagika. Na Peter ameambiwa arudisha ufunguo kule juu huyu Njeri wamekava mtoto, wametoka na yeye juu gate huwa inafungwa. Huyu kwa Peter aliambiwa asiende na babake juu I think teacher alijua akienda na babake atapeana kila kitu. So akaambiwa usiende, na ukienda nitakuua venye nimeua mtoto wenyu. Mzee wangu hana kazi saa hizi, sisi wenyewe hatuna kwa kuishi.
Mbona mmekuja kujificha huku?
Tumekuja kujificha, at least niwe na peace of mind.
Maswali gani kabla tufunge hii episode unataka zijibiwe?
Nataka zijibiwe kwanza ya Mama Rusi.
Waliitikiaje mtoto kama amefanyiwa hivyo?
Waliitikia aje mtoto Kama amefanyiwa hivyo, majeraha zote juu zinaoneshana, walimkubali aje? Huyo DCI mtoto ametoa kila kitu na amesema hadi huyo mama Sala alisema damu ioshwe.
Mbona?
Mbona amekaa tu kwake kwa nyumba na amani? Kuna huyu mwingine anaitwa Agi beshte ya Njeri. Mbona alienda akapata mtoto wangu amechomeka na hakuongea. But hiyo Sunday wako hapo kwa ploti kusema wanaenda kuangalia ati mtoto Mama Rusi. Walijuaje Njeri alipeleka mtoto Mama Rusi lini?
Number 4.
Mbona huyo Njeri, hiyo ni more than 2 weeks hajapatikana, ako na freedom kwenye anaenda lini?
Hajapatikana.
Mbona?
Mbona?
So watu wangu, I hope mmeweza kuangalia na mmeweza kuona hii video, na najua hata wewe sasa saizi unaanza kujiuliza maswali, mbona, why, mbona mtoto, mbona mtu afanyie mtoto mambo kama haya? So sisi kama Safeguarding Watoto kuna maswali ambayo pia tungeweza kuuliza, na haya maswali yameulizwa na Njoki, mama yake mwenda zake mtoto David, na yameulizwa na Lynn Ngugi, yameulizwa pia na Monica Kagoni, na pia mimi kama safeguarding officer Jeff nitayauliza.
And they are not one or two. There are few questions. Na najua hata nyinyi wa Kenya huko nje, honestly mnajiuliza haya maswali. Na haya maswali ni mengi and we need answers because hatuwezi kuachilia watoto wetu wakuwe wanauawa ovyo ovyo. No. So we need answers. Kuna maswali ambaye Njoki alikuwa anauliza. Anajiuliza, Njeri ako wapi? Mbona saa hizi she's still at large? Mbona hajatiwa mbaroni? Hiyo ni swali ya kwanza. Kwani amejificha wapi? Hawezi toka nje ya Kenya anyhow, na hata akitoka nje ya Kenya, hata kama awe ako nchi jirani, anaweza tiwa mbaroni. Serikali ya Kenya inafanya na Interpol. Interpol ni international police ambaye wanaweza pia kumsaidia kutia Njeri mbaroni kama ameweza kuondoka Kenya. But chances ya yeye kuwa ameondoka Kenya ni very rare. Kwa hivyo Njeri saa hizi, police, do your work properly please. Huyu mwanamke anafaa kuwa ametiwa mbaroni because she needs to be removed from the community because she's a killer. Unaona, ni muuaji na ni mtu ambaye hafai kuwa katika in general public. Swali ya pili, boyfriend ya huyu Njeri, manake inaonekana kulingana vile mimi nimeona hizi video, this is not mimi, sisi we don't have full evidence, lakini kulingana vile nimesikia katika video vile mama Njoki anasema na yale maswali yameulizwa katika hizi interviews, the man is involved because yeye pia alikuwa anamchapa brother ya David. So alikuwa anamchapa ndugu yake mkubwa, huyo mtoto ambaye ameweza kuondoka. So boyfriend ya huyu Njeri waliweza kushirikiana na yeye kufanya hawa watoto madhara. Unfortunately huyu mtoto mdogo akaweza kuaga. That is why they actually left huyu mtoto mwingine. Kama huyu mtoto mdogo hangeaga na waone ni kama kweli damu imemwagika na amenyamaza, amerusha miguu na akanyamaza, hawangeondoka. Maybe hata huyu mkubwa, God forbid, angekuwa hata yeye ameuawa. So huyu boyfriend ya Njeri hata yeye anafaa kuwa ameshikwa saa hizi. Swali ya tatu, Njeri alisema mbwana huyu caretaker, huyu mama ambaye ako na watoto wawili, mama ambaye amebeba mimba na akazaa na akaanza na ako na watoto wawili, ameachilia. Na yeye pia kulingana na vile mimi naona, yeye pia ako involved because yeye ndiye alipatiana funguo za hawa watu waweze kutoa mwili ya mtoto usiku, na haulizi watu wanaenda wapi na wanabeba mzigo. Alafu yeye ndiye alienda akaambia mtoto aende aoshe damu. Why? Na wewe ni caretaker, na wewe ni mama ambaye uko na watoto na umezaa na unajua uchungu wa mwana. So this is culprit number 3. Kuna watu pia ambaye sisi tunaweza kuangalia. Huyu beste ya Njeri, huyu ambaye mama yake anaongea, sijui anaitwa Aji, sijui Agi, sijui nani. Huyo pia, yule ambaye walikuwa na mabeste zake pale wakasema mtoto ako Mama Lucy. How did they know? Njoki amekuwa akiuliza hii swali. Walijuaje ya kwamba mtoto amepelekwa Mama Lucy Kibaki? So they have information. I think there were a couple of them, manake alikuwa anasema kuna walikuwa ni a group of friends there. Wako na hii story. Pia wao wanafaa wachukuliwe, watiwe mbaroni because they have information. Fourth, Mama Lucy Kibaki mortuary ama hospital. The person that attended Njeri na kama walikuwa na huyo boyfriend yake, why did they do what they did? So we need also them to be apprehended. Wachukuliwe waweze kujibu mashtaka because hauwezi kuja tu kuadmit mtoto kwa morgue na mtoto hana police record, hajatoka hospitalini, hajulikani namna gani. Kwa hivyo hapo kunaonekana kuna issues, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapo. Huyu mama pia achukuliwe, kama ni mama ama kama ni baba, kama ni a young person, it doesn't matter. Lakini kama yeye ndiye alikuwa alienda na akafanya hayo mambo na akachukua mtoto na akamweka kwa morgue bila kuuliza maswali, bila kuangalia ni namna gani, lazima pia hata yeye achukuliwe ili aweze kujibu mashtaka. Kuna mtu Njeri, sijui kama ni huyu mama wa caretaker kama ni nani, mtu ambaye Njeri alikuwa anauliza, ulisikia mtoto wangu akipigwa, mbona haukuongea, mbona haukusema? So I think ni important watu wangu tujue, tuangalie, tuone kazi ya kulinda watoto ni ya kila mmoja wetu. Safeguarding watoto, tumekuwa tukising, we have been singing this every day, every time, that kazi ya kulinda, kuangalia na kutunza watoto ni ya kila mmoja wetu. So hapa mama ya watoto hakuwa, aliondoka kwa sababu ya shida na taabu kwenda Saudia kuwatafutia, and she did a good job from what I've heard. The father also of this boy pia alikuwa anajaribu kuchanganya hapa na pale ili waweze kuangalia maisha.
And kulingana vile nimesikia story, baba ya mtoto wakati alianza kusikia story alinyimwa mpaka access na huyu mtu ambaye alikuwa anawaangalilia hawa watoto. So really hatuwezi kusema ati hawakuwa wamejaribu. So but inaonekana kuna a few individuals that really hawafai kuwa katika community, wanafaa kuchukuliwa na wawekwe katika a solitary place and the keys should be thrown away because hawafai kuachiliwa. And the longer they are in public domain, the worse it is for our community, because hatujui ni nini ingine wanaweza kufanya. Watu wangu, haya maswali ni lazima yajibiwe. Sasa wacheni niwaombe tafadhali. Lynn Ngugi and Monica Kagoni wameweza kuweka paybill na M-Pesa ya Njoki na familia yake ili waweze kusaidika katika hii issue za kusaidia kusolve hii issue. Of course pesa zinahitajika ili kufanya upelelezi, uchunguzi, and unfortunately money is everything. Hakuna mtu anaweza kufanyia kazi bure. So watu wangu, please, I'm asking, these are the paybill number ziko hapa chini, na hii pia ndio M-Pesa zile ambazo zinaenda kwa Njoki direct. So tafadhalini, ningewauliza watu wa Safeguarding Watoto, wewe kama unapenda watoto duniani, from wherever you can hear me, tafadhali naomba pia tushikiliane, tusaidie huyu Njoki ili at least aweze kuwa na njia ambaye anaweza pata ya kupata justice. Mambo sio kidogo, kutakuwa na a lot of travel here and there, kutakuwa na mambo ambaye atafaa kutembea, atafaa kufanya nini, there's a lot of things. Na pia kama tungeweza kumsaidia ili huyu mtoto ambaye amebaki, ambaye sasa saizi yako katika hali mbaya, aweze kusaidika kiasi. I think tumeweza kuona kweli katika hizi interviews, Njoki and the husband are hardworking people and they just need a breakthrough. So pia kama vile Lynn Ngugi na Monica Kagoni wameweza ku appeal, pia sisi Safeguarding Watoto tuna appeal. Kama tafadhali you are able to help this family, tafadhali kidogo kidogo hujaza kibaba, give the little that you can, but zaidi ya yote waombee wakuwe na peace because what has happened sio kidogo. One more thing ambaye pia ningependa watu wajue na ningependa tujiulize, DCI, mbwa nini, ni kwa nini muitishe pesa? You are public servants. Nyinyi ni watu ambaye mnalipwa na pesa ya umma. Watu wanafanya kazi very hard, wanachubuka mikono na miguu, wanabeba magunia, wanabeba wheelbarrow, wanafanya nini, wanakimbia usiku na mchana, mnalipwa na pesa ya umma. Alafu mtu akienda wakati ameshikwa na mashida kama haya, mtoto wake ameuawa, mnamwambia mambo ya chai, mnataka kuhongwa. Why? Kwani hii ni serikali gani ambayo inafanya tabia kama hizi? Tafadhali mimi ningeuliza Police Commissioner, DCI Kiambu Road, wale watu wote ambaye wanajua wako in charge na hawa polisi ambaye walikuwa wanaitisha hizi hongo, tafadhali washikwe pia, wanafaa kuwa wamefutwa, kila mtu aende akaanze kuhustle pahali pengine because they shouldn't be serving public. This is my appeal. Kama wewe unaweza kuitisha mtu ambaye mtoto wake ameuawa chai, kweli wewe ufai kuwa a public servant. You cannot serve the public because wewe inaonekana all you think about is money. So it's wrong, it's wrong. So tafadhali the relevant authorities apprehend these crooks because pia hao mapolisi they are crooks. Kama unaweza kuitisha hongo kwa mtu ambaye yeah, they are also crooks. They shouldn't be in the police force. Washikwe kama ni detectives, kama ni police constables, kama ni nini, whatever their rank is. Washikwe, watiwe mbaroni, let them be charged and let them be stripped. Na majina yao ichukuliwe na iwekwe kwa public record that they are crooks. So wakienda ku apply job pahali fulani, kila mtu ajue this is a crook. That is what needs to happen. One more thing, ningependa pia kuuliza where Njeri was teaching hiyo shule, maanake Njeri alikuwa mwalimu. Ningependa kuuliza Njeri alifukuzwa job huko kwa nini? Ni kwa nini Njeri alitoka hiyo kazi hapo shule? Manake kulingana na interview ya Njoki, Njeri alitoka huko shule. Why did she leave? Could this school have an understanding of how Njeri was, her behavior, her character? Wanaweza kutupatia understanding ya how she was? I think these are critical things. Na hiyo shule pia inafaa iweze kupatiana hiyo ripoti kama kuna any report that may be able to help to apprehend this woman. And by the way, we have publicly shared this photo of this killer woman that is at loose right now.
So that any person that is able to trace this woman, you should be able to give information to the police as soon as possible. Anyway, so watu wangu, this is a sad case. My prayer is that the government is going to do whatever it needs to do. Mapolisi, detectives, everywhere, every angle. All right? So Wakenya wenzangu, nawashukuru sana. Tafadhali naomba tuendelee kufanya what is necessary and what is right. That is critical. So ili hii familia ipate justice, we are praying, and I'm right here standing with the other people of goodwill, akina Lynn, akina Monica. Wamesema they will not stop until this case is resolved and Njoki and her family have received justice. So ukipokea hii clip, tafadhali, you may be thinking hakuna kitu ingine unaweza fanya ama hauna usaidizi, maybe hata hauna pesa ya kuweka kwa M-Pesa ama paybill, lakini naomba ukipokea hii message, sambaza. That is the help that you can give. Sambaza ili hii message ifike kila pahali. It is important zifike huko mashambani, zifike every town, zifike every village, kwa sababu huyu mwanamke anaweza kuwa amejificha everywhere. And I guarantee you, wakati wataanza kutafutwa, sio mmoja atajificha, kuna wengi watajificha. I don't know kama the boyfriend is still at ako sawa, but it is important hawa watu wakuje waweze kueleza what happened. So watu wangu, asanteni sana. Naomba tafadhali muendelee kusupport Njoki and her family, and I know God is going to bless you. Thank you so very much. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe katika Safeguarding Watoto, naomba ukaweza kusubscribe. Pia tia comment yako hapa kuhusu hii issue. Lalamika pia, wacha watu walalamike. Monica and Lina wamesema watu walalamike because tusipolalamika mambo kama haya yatakuwa yanaendelea ku happen. But until then, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.